Moja ya ujuzi mkubwa sana ambao ni muhimu sana katika masuala ya kifedha ni namna ambavyo unaweza kupanga bajeti yako. Kuna watu wengi sana wanaingiza fedha, lakini tatizo kubwa wanaokutana nalo ni uwezo wao wa kupanga budget katika kile ambacho wanakipata. Na siku zote kumbuka, swala si unapata kiwango gani haswa, lakini swala ni kwamba pia unabakiza kiasi gani katika kile ambacho unatumia. Ndio maana leo nataka nikufundishe namna gani unaweza ukatengeneza mwongozo wako wa kibajeti ili uweze kufaidika zaidi na kunufaika katika masuala ya kifedha. Kwa hiyo tunataka tuangalie maeneo takriban matano ambayo yatakusaidia sana kutengeneza mwongozo wako wa kibajeti na kuwa ni mtu ambaye unafanikiwa sana katika masuala ya kifedha. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulizingatia kwenye swala la budget ni kwamba kabla hujapanga bajeti yako ambayo ni mwongozo wa matumizi yako na mapato yako, ni kwamba cha kwanza unatakiwa utengeneze kitu kinaitwa financial vision, ambapo kama unavyoiona katika hii pembe tatu iko hapa chini kwa sababu yenyewe inabeba kila kitu kule. Kwa hiyo cha kwanza tengeneza financial vision. Financial vision au maono ya kifedha ni namna gani unataka kufanikiwa kifedha. Inajibu swali la namna gani unataka kufanikiwa kifedha. Unataka kufanikiwa kifedha namna gani? Lakini pia unataka kufanikiwa kifedha kwa kiwango gani? Kwa hiyo how do you want to succeed and what do you want to succeed? Kwa hiyo unataka kufanikiwa kwa kiwango gani? Kila mtu ana maono yake. Mwingine anataka kuwa bilionea, mwingine anasema tu hapana, mimi nataka tu kuwa milionea kawaida. Mwingine anasema nitafanikiwa kifedha kupitia biashara, mwingine anasema nitafanikiwa fedha kupitia uwekezaji kwenye hisa. Kwa kila mmoja ana namna yake ambayo anaitaka. Kwa hiyo cha kwanza tengeneza maono yako kuhusiana na masuala ya kifedha kabla hujafanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo kama hauna, ningekushauri kabisa baada ya kuangalia video hii jaribu kuangalia namna gani unaweza ukatengeneza maono yako ya kifedha. Lakini baada ya kutengeneza yale maono yako ya kifedha, kiwango ambacho unataka na utajiri ambao unataka utengeneze kwenye swala la kifedha, kinachofuata tengeneza malengo maalum. Tunasema specific goals. Na specific goals maana yake lazima useme kiwango maalum ambacho unakitaka, lakini pia lazima useme tarehe gani ambayo unataka kupata. Unajua kusema tu nataka kupata milioni 100, nataka kupata milioni 10, nataka kupata milioni 1, nataka kupata bilioni, kitu rahisi sana. Lakini swala la msingi ni lini unataka hivyo vitu vifanyike. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni kuonyesha namna gani hiyo fedha itaingia. Unajua kitu cha msingi unachotakiwa kujua ni kwamba fedha haingii mfukoni kwa bahati mbaya, haingii mfukoni tu kwa sababu unaitaka, inaingia kwa sababu umeitengenezea njia za kuja. Kwa hiyo cha msingi unachotakiwa kujua ni kwamba je, katika yale malengo nilionayo itatokea kwa kiwango gani nataka, lakini pia ni tarehe zipi nataka na nitafanya kitu gani ili nipate kile ambacho nataka. Kwa hiyo jaribu kuweka specific financial goals. Kumbuka kadiri unavyokuwa maalum katika malengo yako ndivyo itakavyokuwa rahisi. Hii ni muhimu kwa sababu unapoweka malengo ya namna hii, akili yako inaanza kufanya kazi, akili yako inaanza kupata ujumbe kwamba ni wakati sasa wa kuanza kufanyia kazi kile kitu ambacho umekusudia. Jambo la tatu unatakiwa kufanya, tunasema create financial calendar. Tengeneza kalenda ya kifedha. Kalenda ya kifedha, tafsiri fupi ni kwamba ni kujaribu kuonyesha wakati gani utakuwa unaingiza kiasi gani na wakati gani utakuwa unatumia kiasi gani. Sasa kwa mfano inawezekana sio financial calendar. Kwa mfano unaweza ukazungumza financial calendar ziko za muda mrefu, ziko za muda wa kati na ziko za muda mfupi. Kwa mfano wewe financial calendar yako inaweza ikawa ni ya mwezi mmoja. Kwa mfano kwa mwezi mmoja. Kwa mwezi mmoja maana yake unajaribu kuangalia ndani ya mwezi huo umepata kipato cha kiasi gani au unataka upate kipato cha kiasi gani. Ndani ya mwezi huo utafanya matumizi ya namna gani, na matumizi hayo yanalenga nini? Inawezekana matumizi ya kulipa kodi, matumizi ya usafiri, matumizi lakini kila wakati hakikisha kwamba unatengeneza ile financial calendar yako kwamba uweze kujua. Kwa mfano kama sasa uko mwezi wa kwanza, unaweza ukajua kabisa kwamba ikifika mwezi wa tatu hiki ndicho ninachotegemea kiwe kipato changu na haya ndio ambayo natarajia yawe mapato yangu. Ikifika mwezi wa 12 hiki ndicho ninachotarajia kiwe kipato changu na haya ndio natarajia hapa yawe ni matumizi yangu. Ni muhimu sana kutengeneza kwa sababu inakupa mwanga kuweza kujua. Na wakati mwingine unaweza ukajaribu kuangalia, kwa mfano unaweza ukaangalia hata pia ukafanya tathmini, kwa mfano kwa mwaka uliopita, je, umeingiza jumla pesa kiasi gani zimepita mkononi mwako na pesa kiasi gani umezitumia kwenye matumizi mbalimbali. Ukifanya hivyo itakusaidia kujua status yako, kujua hadhi yako kifedha iko namna gani. Eneo la nne tunasema sasa ndipo natengeneza budget. Kwa hiyo kama unaweza ukaona ni kwamba budget ni eneo la nne baada ya kwanza umemaliza, ili eneo la kwanza, ili eneo la pili, ili eneo la tatu. Kwa hiyo ukifika kwenye budget ni eneo la nne. Kwa hiyo budget yako itaendana sana na hivi vitu vyote ambavyo hapo umevitengeneza. Na kama haujajua namna gani ya kutengeneza budget, kuna njia rahisi sana ambayo nimekwisha wewe kuifundisha ya 50 30 20. Video yake utaiona hapo chini, kuna link utaikuta pale. Unaweza ukaangalia hiyo video ikakusaidia zaidi namna gani nimeeleza kwa kirefu zaidi uwezaje kupanga matumizi yako muhimu na uweze kuwa na budget ambayo itakuja kusaidia na kukukomboa pia kiuchumi baadaye. Neno la mwisho kabisa tunasema heshimu ile budget ambayo Unayo. Watu wengi sana wanapanga budget lakini hawaziheshimu. Usipoheshimu bajeti yako ni kusema kwamba hauko serious na mafanikio yako ya kifedha. Kitu kimoja hapo ni kwamba jizuie kufanya matumizi ambayo hayako katika mpangilio wako wa kifedha ambao umeupata. Ukiweza kufuata hatua hizi tano, sina shaka utakuwa na mwongozo ambao utakusaidia. Kwa mwisho wa siku utakuwa umepata mwongozo wa bajeti. Utakuwa umekamilisha mfululizo mzima. Kwa kama unaweza ukaona ni kwamba budget ni kitu cha baadaye sana baada ya kufanya vitu hivi vyote. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment na nitakufuatilia ili kusaidia zaidi kufanikiwa kifedha. Je, katika hatua hizi unafikiri kwa sasa uko hatua gani? Au ni hatua ipi ambayo unataka kuanza kuifanyia kazi kwa haraka? Na mimi nitakusaidia pia. See you at the top.